Hey, mtazamaji wa Diaspora TZ, kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu sisi pale ambapo tunakuwa tumeziweka katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Lakini pia bwana, usisahau kusubscribe. Kama umesubscribe mwambie mwanao bwana, hebu subscribe Diaspora TZ kwa sababu sisi tuko hapa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na kinakaa sawa kwenye ustadi wa hali ya juu kabisa. Bwana, tuko na big story ambayo inamhusu mdogo Sajenti pamoja na mkubwa Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Bwana, kwa siku jana mdogo Sajenti ameandika kupitia mtandao wake wa Instagram kama ifuatavyo. Ameandika kwamba habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza ndugu zangu kwamba kuanzia leo sipo Wanaman Gang. Alafu chini kaandika kesho nitazungumza kila kitu nilichopitia. Asante. Akaeka vimoji vya kushukuru. Lakini muda mchache baada ya hapo mkubwa Chino Wanaman, Chino Wanaman akaja akaandika, da, kweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini binadamu akakufanya kuwa na roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kwa yote nilokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Ni bonge moja la situation ambayo kwa siku jana tumeshangaa ikitokea. Kuna namna fulani hivi kama kuna vitu vijakaa sawa ndani ya Wanaman Gang. Kama ambavyo nakumbuka mdogo Sajenti amepitia changamoto nyingi sana kipindi ambacho anahusishwa yeye na Paten, kwa sababu yeye na Paten walikuwa kwa kundi moja, lakini kwa namna moja nyingine alionekana kama kumnyanyapaa, yani management yake kumnyanyapaa mdogo Paten, alafu yeye akawa kama anampendelea, lakini watu wakaja juu wakawa wanampiga sana madongo. Mwisho wa siku Chino Wanaman akaamua kumvuta Wanaman Gang, akasema bwana mdogo, njoo kae, njoo tulie hapa bwana, kwa sababu hapa ndo utatuliza akili. Lakini pia aliwakanya na kuwaonya binadamu kwamba tulieni bwana, mdogo ana makosa kwa namna moja nyingine. Lakini hii leo bwana Chino Wanaman analia kwamba mdogo mbona kama kaondoka, alafu aelewe ameondokaje. Tukasema sio mbaya, hacha tukusogezee na tukuletee sisi kama wana Diaspora TZ, kwa sababu sisi ni sehemu ambayo utapata zile story zote exclusive zote utazipatia hapa ndugu yangu. Naamini kuna mengi mazuri ambayo unayataka, kuna mengi mazuri ambayo unatamani kuyaona, basi utayaona hapa. Mimi naitwa Allen Kinyaruka, wengi hupenda kuniita kama Mr. Vanti. Mimi nipende kusema tu ya kwamba big shout out kwa kila mmoja ambaye anafanya huu mzigo unaenda kwa hewa, kwa sababu bila kusahau ya kwamba mtu mzima J7 ndo ambaye anafanya huu mzigo unaenda kwa hewa kabisa. Mimi nipende kusema kwamba usisahau kusubscribe, kucomment na kulike Diaspora TZ. Bwana, till next time, bye bye.